Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Na Bwana awe nanyi. Leo ndugu zangu, tunaadhimisha Dominika ya 11 ya mwaka wa Kanisa, na masomo yetu ya leo tunaambiwa kwamba Mungu ndiye anatulea katika maisha yetu. Yeye ndiye anajua kuamka kwetu na kulala kwetu. Yeye ndiye anajua imani yetu. Yeye ndiye anajua afya yetu. Yeye kama baba yetu ako na mpango na kila mmoja wetu. Wakati Mungu alituumba, hakutuumba kwa bahati, na hatujakaa duniani humu kwa bahati, lakini yeye ako na mpango. Kuna kile ambacho anataka kufanya na maisha yangu na kuna kile ambacho anataka kufanya na maisha yako. Na yeye mwenyewe tunaona hii kazi katika yale yote ambayo anayadhihirisha katika maisha yetu, jinsi anavyojidhihirisha katika ndoa yako, jinsi anavyojidhihirisha katika familia yako, jinsi anavyojidhihirisha katika kuponya, jinsi anavyojidhihirisha katika kazi, ishara kuonyesha kwamba yeye mwenyewe ako na nia nzuri kwa maisha yetu. Wale wote ambao wanamwamini yeye anakamilisha ile kazi njema aliyoanza katika maisha yetu. Basi leo tumwombe ili ufalme wake usidi kukua ndani ya mioyo yetu. Tunaweza kuwa hatujui jinsi unavyokuwa, lakini tukiwa na imani tukumtegemea Mungu, yote ataweza kuyakamilisha zaidi. Na katika somo letu la kwanza inatoka katika kitabu cha nabii Ezekieli sura ya 17 aya 22 hadi 24, na ni juu ya mpango wa Mungu kuweza kuwarudisha wana wa Israeli ambao walikuwa wamechukuliwa wa mateka kule Babiloni na kuwarudisha katika mji wao Yerusalemu. Tunaona wana wa Israeli katika ufalme na katika kumfuata Mungu, wao wenyewe walianza kuabudu miungu, wakosa kuwa waaminifu. Na ndiposa tunaona wakati huu huu, ingawa Nebukadneza alikuwa ametawala ufalme wa huko kusini na Waashuru walikuwa wametawala ufalme wa kaskazini, ilifikia wakati ukaona wakaanza kufanya yao. Na wakati huo huo, sababu alianza kuwa wagumu, tunaona Nebukadneza anateka mji wa kusini pale Yerusalemu, anaoa Hezekia na mtoto wake, na hivyo hivyo hawa sasa wanaanza kuchukuliwa mateka kule uhamishoni Babeli. Na ndio tunaona na huyu nabii Ezekieli akiwa kule kule utumwani Babeli, anaanza kuwapatia matumaini wana wa Israeli, akiwakumbusha kwamba watarudi katika mji wao, na anapeana mfano wa mti unaokauka. Yeye anasema kwamba huyu mti utabadilishwa na kutajikuwa na mtu mwingine ambao utakuwa mwema. Anatumia mfano wa mwerezi. Yeye mwenyewe anasema kwamba huyu Mungu ataweza kuanzisha taifa nyingine ambalo linamjua Mungu, ambalo linamtegemea kila mara. Na Mungu katika haya, yeye ataanza kuwajenga na kuwaunda upya. Yeye atawaunda waweze kuwa taifa ambalo linampendeza Mungu. Na yeye mwenyewe anasema kwamba katika hali hiyo, ingawa matawi yake hayapendezi na yanakauka, hivyo hivyo huu mti wa shamba hili utakuwa ndio chama chemichemi ya miti mingine ambao tunaambiwa kwamba utakuwa ni mti mrefu. Katika maisha yetu tunajua kwamba Mungu ndiye anatengeneza katika maisha yetu. Mungu ndiye anatuunda katika kila hatua. Mara nyingi tunakuwa wakosefu, lakini wakati ambao tunamrudia Mungu anatujenga upya. Anakujenga upya katika ndoa ukimrudia Mungu. Ukijuta anakujenga upya katika maisha ya sala. Anakujenga upya katika hali ya imani. Cha maana ni kwamba uweze kuona mapungufu yako na ujua kwamba kwa nguvu zako hauwezi chochote. Mungu anaweza kukuibadilisha. Na huyu Mungu ako na nguvu kuliko shida zetu zote. Wana wa Israeli wakati ambao mji wao uliharibiwa, waliona kwamba yote yameisha, lakini wakasahau huyu Mungu alikuwa na uwezo wa kuwarudisha.
Ako na uwezo wa kuwaundia hekalu nyingine, ako na uwezo wa kuongeza ile idadi ya wana wa Israeli ambao waliuliwa. Kwa hivyo na sisi pia, yule Mungu ambaye tunamwabudu ako na uwezo kuliko hiyo hali ambao uko. Unakosa kazi, unadhania yote yameisha. Ndoa yako inakuwa na shida, unadhania yote yameisha. Unakuwa mgonjwa, unadhania yote yameisha. Mungu ako na nguvu, anaweza kukupatia kazi nyingine, anaweza kukuboreshea hiyo ndoa yako, anaweza kupatia afya ya mwili na roho, anaweza kupatia matumaini wakati ambao umekata matumaini. Mtegemee Mungu. Mbele zako unaweza kuona kuna giza, lakini jua kwamba Mungu yupo na ako na uwezo wa kuinua na kujalia mema. Tumefanya mabaya kwa Mungu, lakini yote atatupea na bado anatupenda. Kuna mengi mabaya ambayo tumefanyia Mungu. Wana wa Israeli walienda wakaabudu miungu, wakachukuliwa mateka. Tunaona huyu mfalme Hezekia anauliwa na mtoto wake anauliwa mbele zake, lakini hivyo hivyo huyu Mungu anabaki kuwa mwaminifu. Ni sisi ambao tunakuwa wabaya. Mara nyingi tunadhania kwamba Mungu wetu ametuchukia kwa sababu hajakupatia kazi. Mungu wako amekuchukia kwa sababu ya ugonjwa ambao uko nao. Mungu wako amekuchukia kwa sababu huna pesa, hauna chakula, lakini mtegemee Mungu katika maisha yako. Na katika somo letu la pili inatoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 5 aya 6 hadi ya 10. Na katika somo hili tunaona huyu Paulo anapatia Wakorintho matumaini katika maisha yao. Anawaambia kwamba waendelee kumuiga Kristo, wawe kama Kristo katika maisha yao. Yeye Paulo ako na hamu ya kumpendeza Mungu. Anasema kwamba hata yale maisha ambayo anayaishi sio kwa ajili yake mwenyewe, na yeye ako karibu, ako tayari kumwendea huyu Mungu. Anasubiri hukumu kwa sababu anajua kwamba amempendeza Mungu. Kwa hivyo yeye hana wasiwasi na yale maisha ambayo anayaishi. Lakini hebu tujiulize, ni mara ngapi sisi wenyewe hata tunaogopa kumwendea Mungu? Hata unaogopa kwenda mbele za Mungu katika kanisa, unaogopa kuomba sala, unaogopa kupokea Ekaristi, unaogopa vile vile kumtumikia hapa duniani. Je, kama yote unayaogopa, kwa kweli uko tayari kufa kwa sababu ya imani yako? Uko tayari kusimama mbele za Mungu? Najua wengi wetu, mimi nikiwa mmojawapo, naogopa kifo, naogopa kuondoka hii dunia. Lakini hebu jiulize, wakati ambapo utaondoka, utamwendea Mungu katika hali gani? Ni kitu gani ambacho utamrudia Mungu nacho? Kwa sababu hiyo inapaswa kupatia matumaini ya kuishi vyema katika maisha yako. Haya maisha tunayaishi hapa duniani sio ya milele, lakini siku moja tutaondoka. Unaweza kuwa kama Paulo kusema kwamba umempendeza Mungu na uko tayari kwenda mbele zake. Unaweza kusema kwamba umefanya yote na umemwiga Kristo na hivyo hivyo uko tayari kuingia katika ufalme wake. Hiyo ni jambo ya kujiuliza. Hiyo ni jambo muhimu katika maisha yetu. Je, tuko tayari namna gani kwenda mbele za Mungu? Tuko tayari namna gani kusimama mbele zake ili atuhukumu? Kama tuko tayari, inamaanisha fanya ya kwamba tumefanya yote vizuri. Lakini kama hatuko tayari, basi tuko na wasiwasi na kuna shida katika imani yetu. Tuwe tayari, tuweze kumwiga Paulo, tumpendeze Mungu, ndio hatima yetu iweze kuwa nzuri. Na katika injili yetu ya leo inatoka mwinjili Marko sura ya 4 ya 26 hadi 34. Na kuna mifano miwili katika somo hili. Mfano wa kwanza ni mbegu inayoota na kukua yenyewe, na mfano wa pili ni ile punje ya haradali. Katika mfano wa kwanza tunaambiwa kwamba huyu mtu anapanda mbegu na akilala unaendelea na kukua usiku na mchana, na hiyo mbegu inamea na kukua asiyojua yeye mwenyewe. Katika maisha yetu Mungu anakuza mengi katika maisha yetu bila kujua. Mungu anatubariki katika njia tofauti tofauti, lakini hata hatujui. Mungu anatulinda katika njia tofauti tofauti, lakini hata hatujui. Mungu anatuinua katika maisha yetu, lakini hata hatujui. Anakubariki na watoto bila kujua.
Kumbe kuna baraka nyingi ama kuna njia tofauti tofauti ambazo ufalme wa Mungu umezimikwa katika maisha yetu, umejengwa katika kazi yako, umejengwa katika roho yako, lakini hata hujui, kwa sababu yeye Mungu ndiye aliyetuita, ni yeye ametualika katika uhusiano na kwa sababu ametualika katika uhusiano, yeye ndiye anatujua, yeye ndiye anatuunda na yeye ndiye anatutimiza katika yote. Kile ambacho tunapaswa kufanya ni kwamba tunapaswa kumwamini yeye, kwa sababu anajua hatima ya maisha yetu, anajua kuamka kwetu na anajua kurudi kwetu, anajua kulala kwetu na anajua yale yote ama kazi tunazozifanya. Kwa hivyo kuna mengi ambayo yanaendelea ndani ya maisha yetu, Mungu anatujalia katika maisha yetu, lakini hatujui. Ufalme wa Mungu unakuwa ndani ya maisha yetu bila kujua. Na hali ya pili tunapatiwa mfano mwingine, mfano wa pili ambao ni jinsi neema za ufalme wa Mungu zinapoendelea kukua katika maisha yetu. Inaanza polepole na inakuwa mfano wa hiyo poje ya haradali, inakuwa alafu unakuwa mti mkubwa ama ufalme mkubwa katika maisha yetu. Mungu anatuita tukiwa wadogo, anatuunda, anaendelea na kutujenga ndiposa tuweze kuwa watu wake wakamilifu na wanaopendeza. Mungu akakuita katika sakramenti ya ubatizo, akakukuza na sakramenti zake, ndio uweze kuwa mtu mwema ambao unatoa mfano mwema kwa watu wale wengine. Mungu anatubariki katika maisha yetu, anatukuza katika neema, tunakuwa viongozi wema ambao wanaweza kutegemewa na watu wale wengine. Mungu anabariki familia yako, anabariki ndoa yako, anakupatia watoto wanakuwa vizuri, na unakuwa baba mwema na mama mwema ambao unatoa mfano mwema katika watoto wako. Mungu anatuita tunakuwa kama kanisa, tunakuwa mwili wake na tunakuwa viungo tofauti vya mwili wake, ndiposa na wale wengine waweze kusoma kutoka kwetu. Kwa hivyo kwa njia moja ama nyingine Mungu ametubariki ndiposa tuweze kutoa mema kwa watu wale wengine. Je, kuna mtu anaweza kuja kukaa karibu na wewe kwa sababu anasikia kuna amani? Kuna mtu anaweza kuja kukaa karibu na wewe kwa sababu anajisikia kwamba unampenda? Kuna mtu anaweza kuja karibu na wewe kwa sababu anajua utamboreshea ndoa yake? Kuna mtu ambaye anaweza kuja karibu na wewe kwa sababu anajua kwamba kuna mengi ambayo unayafanya katika maisha yako. Kwa hivyo tumwombe Mungu ili aweze kuinua katika maisha yako na yale yote ambayo tunayafanya iweze kumpendeza, kwa sababu ufalme wake umeshakuja katika maisha yetu na anatukuza katika maisha yetu. Yeye anakuongoza katika yote ambayo unayafanya, na kwa sababu ya hali hiyo unakuwa katika maisha, unakuwa katika upendo, unakuwa katika maadili. Tuombeane basi ili ufalme wa Mungu uweze kukua katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristu. Tuombe. E Baba mwema, tunakuomba na tunakushukuru kwa mema mengi ambayo umetujalia. Uweze kukuwa nasi katika maadili mema, tuweze kupendeza katika hatua zetu, ili ufalme ambao ulianzisha ndani mwetu uzidi kupendeza na uweze kuleta matunda mengi. Na tuomba hayo kwa njia ya Kristo na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema.